Haya ni miongoni mwa mambo muhimu aliyoyafanya na kuyatekeleza Rais Kapteni Ibrahim Traore kuanzia mwaka 2022 alipoanza utawala wake rasmi mpaka mwaka huu 2025. Jambo la kwanza kabisa ni ongezeko la GDP toka bilioni dola za Kimarekani 18 mpaka dola za Kimarekani bilioni 22.1. Lakini pia amekataa mikopo na misaada toka IMF, World Bank, Ulaya pamoja na Marekani. Amezuia usafirishaji wa dhahabu toka Burkina Faso kwenda Ulaya. Ameondoa mavazi ya kikoloni yaliyokuwa yakitumika katika mahakama za huko Burkina Faso. Amekataza operation za kijeshi na kuondoa makundi ya kijeshi yaliyokuwa yakifanya operation hizo huko nchini Burkina Faso ambayo yalikuwa yanamilikiwa na jeshi kuu la Ufaransa. Lakini pia ameondoa vyombo vya habari vya Kifaransa vilivyokuwa vikifanya kazi nchini Burkina Faso. Ameboresha na kujenga miundombinu mbalimbali nchini humo, na kwa sasa yupo mbioni akijenga uwanja mkubwa wa ndege mpya unaokadiriwa kukamilika mwaka huu 2025. Huyu ndiye Ibrahim Traore, captain ambaye kwa sasa hivi ana heshima kubwa duniani, Afrika na Burkina Faso yenyewe inamheshimu sana. Saluti sana kwa mwamba huyu kwa hatua na uthubutu ambao amejaribu kuuchukua. Heshima zimfikie. Mimi naitwa Rodney Stewart, ndiyo nilokuletea makala hii kutoka hapa Jungle TV International. Asante.